Kama wewe ni shabiki wa game ya rap scene then kwa state, basi single ya IN DA CLUB kutokea kwa rapper 50 Cent ilikuwa ni moja kati ya kazi ambayo ilikuwa kwenye playlist yako kama miongoni mwa single ambazo zilikuwa ni hit way back and till date. IN DA CLUB, single hii ya 50 Cent ilikuwa ni kazi ya kwanza kama lead single kwenye albamu yake ya kwanza kwenye career yake ya kimuziki tangu awe sign na rapper Eminem pamoja na Dr. Dre chini ya Aftermath, na albamu yake yenyewe inaitwa Get Rich or Die Trying. Hiyo ilikuwa ni mwaka 2003. Hii ni single ambayo producer ilikuwa ni Dr. Dre akisaidiana na jamaa anaitwa Elizondo, na inatajwa kama single ambayo bado ina uhai mkubwa sana kwenye maisha yote ya kimuziki ya rapper 50 Cent, licha kwamba kwa sasa hayupo huku kuhusu kwenye muziki zaidi, lakini hii ni single ambayo mpaka leo ikipigwa bado inaonekana mbichi, na yeye mwenyewe alikiri kwamba imekuwa ikipata airplay ya kutosha kwa nchini Marekani mpaka hivi sasa na inamuingizia pesa tu nzuri. Na kitu ambacho unatakiwa kukifahamu sasa, kazi hii siku ya jana Disemba 7 imetimiza miaka 19 tangu kuachiwa kwake. Kwenye maelezo ambayo 50 Cent aliwahi kusema, alisema kwamba kipindi ambacho alikuwa signed na Eminem mwaka 2002 ilibidi asafiri kwa ndege kwenda Los Angeles, na hapo akakutanishwa na producer Dr. Dre, na kipindi ambacho walianza kufanya kazi sasa mara baada ya kuwa signed chini ya Aftermath, 50 Cent anasema ndani ya siku 5 ambazo walikuwa wameanza kufanya kazi na Dr. Dre tayari alikuwa amekwisha kurekodi kazi 7 ikiwemo hii single ya IN DA CLUB, na Dr. Dre alishangazwa sana na the way ambavyo 50 Cent aliitendea haki beat hili, kwani hakutegemea kama beat la IN DA CLUB lingemfaa rapper 50 Cent. Na inasemekana kabla ya 50 Cent kuhusu kwenye hili beat kwa mara ya kwanza, kuna kundi inaitwa D Dozen American Hip Hop Moga walikuwa wamepewa hili beat, hawa jamaa wanatokea Detroit, lakini kwa mara nyingine sasa akawa amepewa chance 50 Cent kuweza kuhusu, na ndipo ikatokea hii hit, major hit kwa nchini Marekani na globally. Wimbo huu umetimiza miaka 19 kama ambavyo nimekuambia, na umeweza kuweka rekodi mbalimbali kwenye maisha ya kimuziki ya msanii huyu, kwani kwenye tuzo za Grammy za 46 wimbo huu ulikuwa nominated kwenye kipengele cha Best Male Rap Soul Performance and Best Rap Song, na pia upande wa video on MTV ilikuwa nominated kwenye Best Rap Video and Best New Artist. Kama ambavyo nimekuambia, hiki ni kipindi ambacho 50 Cent ndo alikuwa na rise into fame. Hii ilikuwa ni album yake ya kwanza Get Rich or Die Trying, na single IN DA CLUB ilitoka kama lead single kwenye album hiyo. Upande wa Billboard Hot 100, mara baada tu ya kutoka January 7 mwaka 2003, ndani ya siku 5 ikameingia on Billboard Hot 100 na pia ikashika nafasi ya 63, lakini kadri siku zilivyoenda ikashika nafasi ya kwanza on Billboard Hot 100. Na sio hivyo tu, mwaka 2009 Billboard Hot 100 wakaulist wimbo huu wa IN DA CLUB kama wimbo wa decade, yani wimbo wa muhongo, na Rolling Stone wakautaja wakiupa namba 13 kama Best Song of the Decade, na pia mwaka 2010 ukawa ranked namba 448 na Rolling Stone kati ya nyimbo 500 kwenye Greatest Songs of All Time. Pia IN DA CLUB ikaingia humo. Kitu positive, kazi hii ya IN DA CLUB ya 50 Cent licha kwamba ina umri mrefu tangu kuachiwa kwake, lakini mwishoni mwa mwaka 2021 ilifikisha watazamaji upande wa video bilioni 1.3, na ukumbuke mwanzoni kabisa mwa mwaka 2021 ndo ilifikisha views bilioni 1, na hii ndo kazi ambayo upande wa video, music videos za 50 Cent ina idadi kubwa sana watazamaji, lakini inaonesha kadri siku ambavyo zinazidi kwenda views zinazidi kumount up. Just imagine views milioni 300 wameweza kuongezeka ndani ya mwaka mmoja tu, na bado inatajwa kwamba huenda ikafanya vizuri zaidi. Hii hapa ni SNS Mini Man.